Moja kati ya vitu ambavyo ni mguu wa kushoto tulianza nao nilipokuwa pale, unapoanza kukua unaanza kupewa uji. Naendelea hapo.
Uji mtupu mahindi.
Uji yani ni unga uliowekwa maji.
Uji labda uji una tatizo gani?
Uji kimfumo ukiangalia ulikuwa kwanza unakwenda kusagwa, ulikuwa unasagwa kila kitu mpaka kile kiini na chenyewe pia kinasagwa. Kwa hiyo uji ulikuwa huongezi chochote kwa mtoto. Naendelea hapa. Na brain ya mtoto inavyokuwa na develop, inatokana pia na lishe anakuwa anaipata.
Lakini ule nguvu ulikuwa unampa
Nguvu unapata, nguvu za kutambaa tambaa, kucheza.
Eh.
Ndio kwa la msingi mtoto atembee tembee, swala la kudevelop akili, kwa tunaamini swala la shule.
nyingine
Wakati akili mtoto anapoenda shule akili anaenda nayo.
yeah.
Naendelea hapo.
Aende kutafuta.
Ndio maana siku za mama wake zetu wanajitahidi kupambana sana unga wa lishe, unasikia unga na virutubisho. Kwa sababu gani? Sisi tulikuwa tunakunywa ule, ulikuwa tusaidia kucheza, kupambana na kibizimizi nini.
Kwa hiyo bro, ndio maana unasema swala la sisi kuchimba, kulima, kuvunja, kukata, hiyo tunaweza.
Na unasikia tunaamini kabisa mtu mwenye akili na afya atakayefanya hayo mambo.
Alime sana.
Wewe mzembe ushinda kulima lima.
Chimbe.
Kwa hiyo bro, ngoja. Una maana ule uji hapa shingoni hauvuki kuja juu.
Ndio maana siku hizi watapambana mpaka mafuta ya samaki, watu wapate seafood, yani angalau kudevelop akili ya mtoto. Akili ina chakula chake.
Sema na walaumu mimi mtu kama kina Mheshimiwa Neema Lugangira. Unajua kabla hata hajakuwa mbunge amekuwa akifanya sana kampeni za issue za lishe.
Lishe.
Naona kama hili swala la lishe hatulipiganii kama taifa kwa ujumla. Yaani unaona kila mtu anapambana kivyake. Yaani kila mama mwenye kujua anahangaika na hivyo viini lishe hivyo.
Kivyake.
Lakini inatakiwa pia iwe ni kampeni ya kitaifa kiasi kwamba watoto wote
Na watu sasa wakiangalia lishe ajua ni chakula. Yaani unaweza sio kila chakula ni lishe.
sio kila kitu.
Kwa sababu mfano wa kula mayai afu sasa anachukua kile kina na kuachia ile dude jeupe. Hamna kitu pale.
We wametufanya hivyo.
Watu wafanya hivyo.
Mwenyewe unaona unakula white.
Unakula white, unaamini hiyo ndio yao. Ndio hivyo. Tuna kizazi ambacho kinapata tabu sana hapo, kumbe msingi wake ndio uliharibiwa. Kuna jamaa kwa kufanya kazi akaenda kulalamika, alikuwa ni mlinzi. Mimi bosi ananicheleweshaga tu ni kuondoka mapema. Anakaa kwa ofisini kwake, kuna mimi tu laptop yake pale. Anaangalia yeye vitu vyake anasoma soma, afu yeye anaona anaondoka anapiga mluzi. Alikuwa anataka kutoka kama wengine na mimi. Baadaye watu sasa basi tubadilishane. Jamaa kaitwa kwa ofisini kwa CEO, CEO akapelekwa getini. CEO kwanza kakaa masaa matatu kitendo cha kwenda kufungua geti na kurudi, akili ikaanza kubadilika. Nifanye nini ili nisiwe nanyuka kila saa? Geti lirahisishe mambo. Naendelea hapo. Lakini pia wageni walikuwa wanakutana nao, akamwambia wewe ulishaga getini. Yeye akaanza ku build relationship pale getini.
Pale pale getini.
Pale getini.
Yule bwana kule kwa CEO
Kaza kakaa kwenye friji. Kakuta kuna mazaga zaga.
kunywa soda zote.
Kunywa zote. Tafuta sasa, tatizo sio position tulokaa, ni akili.
Tatizo ni mtu. Basi tuende kwenye magazeti.
Pingamizi la kina Mdee kusikilizwa kesho. Story kwa ukurasa wa 3 na wanaendelea kuwepo bungeni.
Walifanyaje hapa katikati? Walipeleka chochote?
Walipeleka tena dokuma
Ambazo zimewekwa sawa.
na akaweka pia pingamizi kwamba ubunge usiguswe kwanza wakati wana
Ndio injunction inaitwa, injunction mnaita hiyo.
ili mambo mengine yaendelee.
Kwamba huu usina nini. Na mtu mwingine anaweza akaweka pingamizi kwamba huu ubunge kwanza usimame.
Yaani ungekea mwenyewe.
Mtu wa nje sasa.
Mtu wa nje, wewe umeweka upingamizi ubunge huu usiingilie ubunge, si tuendelee na mambo yetu wakati. Na mwingine anasema wakati tunajadili haya, huu ubunge kwanza ukome.
Usimame.
Inawezekana.
Sasa ndo wakiwahi wao, wewe ukileta haina maana sasa.
Sawa, ni kuwahi. Okay.
Kwa sababu wanaweka hiyo pingamizi lolote linalofuata baada ya kusema hiyo lishazuiliwa.
Ubunge usiguswe.
Usiguswe wakati tunaendelea na mambo mengine hapo.